Hello, mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Alitoka ndani wakati huo akiwa ameshika kisu, akiwa na hofu dhofu ili hal. Mligo aliipasua hirizi hiyo katikati. Ndani ya hirizi hiyo palikuwa na mifupa ya mijusi, vile vile ulikuwemo na unga mweusi. Aliitoa mifupa hiyo akaitupa juu ya paa, kisha akausogelea mlango wa nyumba yake, akaingia ndani kinyume nyume. Akachukua na ule unga mweusi akautupa nje, kitendo ambacho kilipelekea nyumba kutoweka kimazingira, likaonekana bwawa, huku sauti za vyura zikisikika kila pande. Na wakati nyumba ya mzee Mligo inatoweka, kundi la wachawi likiongozwa na mzee J lilitua kwa wingi, mfano wa ndege watuavyo kwenye shamba la mpunga. Mkuu, mbona nyumba hatuioni? Aliulaza ule ungo wake wakati akiwa na hoji mchawi mmoja. Mzee J hakujibu, maana muda huo alionekana kama kapagawa. Wakati huo huo, mchawi wa pili ambaye alionekana ni bibi kizee naye alisema, ama tumetua sehemu ambayo sio sahihi, maana sioni nyumba, naona bwawa tu hapa. Shhh, kaeni kimya, sio mnaongea ongea tu ebo, aling'aka mzee J. Aliwaasa wananzengo wake wakae kimya muda huo, akifanya mambo kimya kimya kwa dhumuni la kuitafuta nyumba ya mzee Mligo. Na kipindi hayo yote yanatokea, upande wa kijana Saidon alikuwa hajui chochote kinachoendelea, bali yeye alikuwa amelala usingizi mzito, huku ndoto mfululizo zikifuatana kichwani kwake. Ndoto zote zilikuwa za kutisha, kwani ndivyo inavyokuwa pindi unapoingiliwa na wachawi, iwe ndani ama popote pale, hasa ukiwa umelala usingizi. Ndoto za kutisha ndizo zitakazokueleza kuwa mahali ulipo kuna wachawi. Saidon, moja ya ndoto aliyoota ni kudondokea kwenye shimo lisilokuwa na mwisho. Na sio hiyo tu, aliota pia yupo msituni anakimbizwa na kiumbe cha ajabu. Lakini yote hayo ni kwa sababu jopo la wachawi tayari walikuwa wamevamia nyumbani kwa babu yake. Isitoshe pia babu yake naye tayari alikuwa ameshaiweka nyumba yake katika hali ya kichawi. Baada ya muda wa nusu saa, Jay alipaza sauti akasema, alo, ama kweli mzaniaye ndiye kumbe siye, na umzaniaye sio kumbe ndiyo. Nimemkosa mzee Mligo, na huyo ni kutokana na kutomfahamu vizuri mzee huyo, sababu light kama ningejua kuwa naye yumo kwenye haya masuala, basi ningejiandaa vizuri. Kwa hiyo mkuu, tunafanyaje? Aliuliza mwananzengo mmoja baada ya kuyasikia pale maneno ya mzee wake ama mkuu wake. Hakuna cha kupoteza muda, tuondoke mahali hapa, lakini tusiondoke hivi hivi. Masumbuko, achia mdundiko tucheze kwanza, alijibu mzee J, wakati huo akitamka mzee Masumbuko apige ngoma ili wapate kucheza. Alicheka Masumbuko kisha akanyosha kidole mbele yake. Ghafla ikatokea ngoma, shangwe zililipuka maeneo hayo, na punde si punde mdundiko ulisikika, wachawi hao wakaanza kuimba na kucheza. Na upande wa pili nako mzee Nhomo alionekana akijiandaa sasa kichawi kwa niaba ya kumfuata mzee J nyumbani kwake ili athibitishe kuwa haogopi mkwala anaoutangaza kijijini. Kwa maana hiyo yupo tayari kwa chochote kile. Nataka nimuonyeshe utofauti wa mimba na ujauzito, asinione mnyonge mimi. Yaani mtu mzima tangu lini akatishiwa nyau? Alijisemea mzee Ng'omo wakati huo akijifunga madhubuti kabisa hirizi yake, ikiwa moja ya maandalizi ya kuelekea nyumbani kwa mzee J. Alipokwisha kusema hayo na kukamilisha vizuri maandalizi hayo, Akanyoosha kidole mbele yake ambapo ulitokea ungo mkubwa kiasi ulionekana kuwa na mapana ya kutosha. Ungo huo ulikuwa wa rangi nyeusi. Ng'omo alitabasamu baada ya kuona ungo wake, kisha akacheka, halafu akazipiga hatua kuusogelea. Alipoufikia alitazama kwanza kulia na kushoto. Alipoona hali ni shwari, akapanda na kisha kunuia maneno kwenye ngome yao ya kichawi. Mwisho wa yote ukatokea upepo mkali, akaunyanyua ungo huo na safari ikaanza kuelekea nyumbani kwa mzee J. Lakini pia wakati Ng'omo yupo angani kwingineko, kundi la wachawi lilitua nyumbani kwa Bibi Pili kwa dhumuni la kuungana pamoja kumfuata mzee Chitemo. Kumfuata mzee Chitemo ili wakampe kipigo cha mbwa koko. Chitemo huyu huyu Chitemo ndiyo Chitemo ambaye alikuwa ni mpenzi wa Pili. Kwa Bibi Pili naye kaamua shughuli, anataka wakampe kipigo cha mbwa koko. Jamani, kama tulivyokubaliana, sasa huu ndio muda wa kuelekea kwa mzee J ili tukamwadabishe kijana wake. Mpango huu ni kama kumuunga mkono mwanachama mwenzetu hapa Bibi Pili, hivyo kila mmoja ajiandae kwa safari, ikiwezekana hili zoezi tulimalize kabla hata hapajapambazuka, alisema kiongozi wa msafara uliotua nyumbani kwa Bibi Pili pale. Sawa sawa mkuu, waliitikia wachawi hao, na muda mchache baadaye wakaonekana angani wakielekea kwa mzee J. Anga la kijiji cha Ndaulaike sasa likawa limegubikwa na nyomi ya wachawi, kwani wakati kundi hilo la kina Bibi Pili na mzee Ng'omo walipokuwa angani wakielekea nyumbani kwa mzee J kwa nyakati tofauti, upande wa pili nako mzee J naye alikuwa angani na jopo lake kwa kasi ya ajabu, hasa baada ya kuasa wananzengo wake kwamba anahisi kuna hatari inakaribia kutokea nyumbani kwake. Kwa hiyo kasi hiyo ya ajabu ilikuwa ni kwa niaba ya kuiwahi hatari hiyo kabla mambo hayajaharibika. Kwa hiyo ni vita kubwa, ni vita kubwa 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 ambayo ilikuwa inakwenda kutokea. Kipindi mzee J yupo angani na jopo lake la wachawi, upande wa pili timu ya Bibi Pili nayo ilikuwa imeshatua nyumbani kwa mzee J. Hapo ndelemo na vifijo vilifuatia. Zoezi hilo lilichukua muda mfupi na ndipo wakafanya kile kilichowaleta hapo kwenye himaya ya mzee J. Nafikiri hakuna cha kupoteza. Zauro na Teddy, vijana wa kazi, ingieni ndani mkamchukue Chitemo mlete hapa, alisema mkuu huyo akiwataka vijana wake waingie ndani ya mzee J mle ndani. Vijana hao bila kupoteza muda wakazipiga hatua kuzisogelea kona za nyumba. Hatua hizo walizipiga kwenye staili ya kurudi nyuma huku wakitazama mbele. Walipozikaribia kona hizo wakanuia baadhi ya maneno na punde wakajikuta wamo chumbani kwa Chitemo. Huku nje upepo mkali ulisikika ukivuma. Upepo huo ukamshtua kiongozi wa wachawi, yeye na kundi lake ambalo yumo Bibi Pili. Sasa mkuu, nini hiyo? Aliuliza mchawi mmoja. Mkuu wake hakunijibu zaidi alitikisa kichwa kama ishara ya kukubali jambo fulani. Baada ya hapo alichukua pembe la ng'ombe ambalo aliendelea kutembea nalo. Pembe hilo alilikamata vizuri kabisa, akalitoa mdomoni mwake, halafu akaanza kulipuliza mfano wa vuvuzela ama mbiu kuelekea juu. Ndani ya pembe hilo yalitoka makombora 7 ya kichawi. Makombora hayo yaliruka kuelekea kule ulikokuwa ukisikika upepo wa ajabu. Afu aliangua kicheko mkuu huyo aliyerusha makombora, ile hali upande mwingine mzee Ng'omo alijikuta akipata wakati mgumu kuyatoka makombora hayo wakati Yalikuwa yanakuja, yalirushwa kwa mfululizo. Lakini licha ya kujitahidi kadri alivyojaribu, ila moja lilimpata. Kombora hilo lilikuwa la moto sana kiasi kwamba lilimpiga mzee Ng'omo, alianguka chini na safari yake ikawa imeishia hapo, kwani alikuwa akisafa huku akijitahidi kuamka, lakini mwishowe jitihada zake zikiishia kwenda kombo. Kibaya zaidi, ungo wake uliteketezwa na moto ule. Mzee Ng'omo alilaani sana jambo hilo, kimoyomoyo akajisemea, mshenzi huyu, nilitaka leo nikamuonyeshe utofauti wa mimba na ujauzito, ila kwa kuwa kaniwahi, acha nikajipange upya, wala sikubali. Na wakati Ng'omo anajisemea hayo, upande wa pili sasa bado upepo ulivuma. Mkuu yule wa kundi la kina Bibi Pili akarusha makombora kwa mara nyingine tena. Safari hiyo aliongeza, badala ya kuwa 7 alirusha 12. Hapo sasa mzee J na kundi lake wakajikuta wakidondoka chini mithili ya kinyesi cha kunguru, jambo ambalo lilimshangaza sana J na kumtia mashaka. Nani huyu anayetumia uchawi huu? Kwa taharuki kubwa aliuliza mzee J, huku akiteteleka sasa kule angani. Balaa lilikuwa ni zito, ikiwa nyumbani kwake tayari Zauro na Teddy walimtoa nje Chitemo. Vicheko vilisikika, kisha mkuu wao akatoa mnyororo wa baiskeli kwenye moja ya mazagazaga aliyokuwa nayo. Mnyororo huo akauweka chini, akawaambia watu wake wasogee mbali kidogo, sababu kuna kitu anataka kukifanya. Wananzengo hao walitii matakwa ya mkuu wao. Kufumba na kufumbua, mnyororo ule ukageuka treni. Ukageuka kuwa treni. Kwa mara nyingine shangwe zilizuka, kila mmoja akimshangaa mkuu wao, kwani hata mara moja haijawahi kutokea kitendo kile. Ke, ni maajabu, alisema mchawi mmoja. Muda huo huo walipanda na Chitemo ndani ya treni hiyo, kisha wakaondoka naye. Muda mfupi baadaye mzee J naye alitua nyumbani kwake akiwa hoi bin taaban baada ya kuchoshwa na shughuli ya kupangua mabomu ya kichawi. Mbona nasikia kama mlio wa treni na wakati hapa kijijini kwetu hakuna reli? Alijiuliza mzee J baada ya kusikia mlio wa treni ile ya kichawi waliopanda Bibi Pili pamoja na wenzake. Sintofahamu ikamjaa kuhusu treni ile. Mbali na mzee J kupigwa na butwaa, vile vile mzee Ng'omo alipokuwa anatembea kurudi nyumbani kwake baada ya zoezi lile kuota mbawa, ghafla naye alisikia mlio wa treni. Alishtuka, ilibidi asimame ili asikize vizuri, kwani alihisi kuwa huenda masikio yake yanamdanganya. Alipoona chuma inatembea pasipo kuwa na reli, hatimaye aliamini kuwa ni treni ya kibaya zaidi. Treni hiyo ilikuwa ikija mahali alipo yeye, hivyo baada ya kuona mnamkaribia, alichutama pembeni kwenye moja ya kichaka. Kwa macho yake akawa ameshuhudia treni ikipita kasi, huku ndani zikisikika shangwe na nyimbo mbalimbali. Ng'omo alichoka.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Ere na kesho tena.